Bana, kuna moja na mbili, huyo hapa Noma Wanaman, Dogo Noma, Wanaman Gang.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kabla uko vizuri kabisa, nyama kabisa.
Tuko vizuri? Wanyama, kwanza umedrip sana bana.
Ah, asante sana mshua.
Ya, drip sana. Hapo kwa haraka haraka ukiangalia gharama zake inaweza ikawaje Noma?
Ah.
Simple lakini noma kama jina lako.
Simple kwa sababu umeona hata hivi vitu vyenyewe ninavyovichukua hivi vya dukani kwetu, Chino Outfit.
Yeah.
Yeah, unyama sana pale kwa anawakilisha mshua wangu pale. My brother. Mshua wangu mmoja hivi.
Noma sana.
Chino wana man. Yeah.
Imekuwa noma sana. Wewe ni dansa maarufu na ni moja kati ya watu ambao movement zao zimeonekana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeonekana since uko na Chino au sio bana?
Yeah.
Enzi hizo mnajitafuta mpaka hapa sasa hivi mlipofika. Safari yako ya mafanikio nafikiri ni safari ya aina gani kwa haraka haraka?
Mimi kama mimi safari yangu ya mafanikio naiona kabisa kwa sababu hata hivyo sipo mwenyewe na nipo na mabrother ambao wao ndo hivi vitu wanavielewa vizuri, kwa sababu mimi ni chipukizi, yani ndo nakuja yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima nifuate misingi. Kwa hiyo hata mimi kwa sasa hivi mimi naona safari yangu ipo vizuri kabisa na naelekea sehemu nzuri kabisa ambayo nilikuwa ambayo naitamani kwa siku zote, ndio naona sasa hivi naelekea kabisa.
Vile vitu ambavyo ulikuwa umetamani siku moja uje uvipate sasa hivi unavipata pia.
Yeah, kabisa.
Kama vipi?
Kimfano ile kama fanya kubanabano ile, unajua kama
Ile kubana bana kwamba unabidi saa 12 uwe nyumbani.
siku mbili nyumbani labda nakosa baba, kuna baba na vitu vyangu vya muhimu vya kufanya na kwa nakosa uhuru wa kufanya. Ila sasa hivi vitu hivyo naweza kuvifanya kwa sababu na uhuru huo.
Una uhuru huo, yeah.
Kwa sababu naweza nasema labda kwenda sehemu fulani, labda bwana naenda mbona tokea shughuli fulani njoo huku. Vitu kama hivyo. Sasa ukiwa kama sehemu za nyumbani unaweza kukosa vitu kama hivyo. Labda mwambie bwana ifika muda fulani uwe hivi. Alafu unakuta labda huo muda ambao umeambiwa urudi nyumbani na muda na huo muda ambao unaona inabidi uende kwenye shughuli yako unakupa unabanwa.
Inabidi uwe mazoezini labda. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo hapa pia na pia namshukuru nayo pia brother Chino mshua wangu Chino Wanaman. Support sana, nipa sana push.
Yeah. Niambie siku ya kwanza umechora hizi tattoo kwenye mkono hapa afu bi mkubwa akaziona. Ilikuwaje?
Yaani mimi kiufupi, yani mimi kwenye maisha yangu tuseme, mimi toka mdogo mimi tuseme yani mimi mtu ambaye kanikuza ni bro Chino.
Chino. Ah.
Kwa mimi hata mimi nafanya sanaa, mimi hakuna mtoto ambaye anaojua nyumbani kwetu. Hakuna mtu wote. Tumekuja kujuana tu, kuja kushtukia tu nipo kwenye ma TV manini. Yes.
Okay, sawa. Umekuwa katika malezi ya Chino, si ndio? Kuna namna siku moja nikaa na baadhi ya madansa wenzenu wanasema kwamba nyie ambao tayari mshaanza kupata majina mnavimba. Nakumbuka siku ile ilikuwa ni sound check ya Simba Day, nilikuwa na madansa wengi sana pale, nikawa nasikia nasema noma noma anavimba, si unajua zile. Noma anavimba eh. Sasa nikasema hii inakuaje? Ni kweli kwamba nyie ambao mmepata nafasi mnavimba?
Ah, hicho kitu unajua kila mtu ambapo unapoona kwenye mafanikio, mtu ambaye anafanikiwa kupata kitu fulani, lazima kuna mmoja wao tu ambao wa watu ambao watakuwa hawapendi mafanikio yako. Ila mimi hakuna mtu ambaye kashawahi kusimama eti akaaba kwenye kipindi chochote kile kuzungumzia labda ubaya. Kwa mimi sijai kuona hata kama tukopote nyumbani, sijai kuona mtu yote ambaye anaweza kunifanyia kitu ambacho hufanya mimi kunichukiza.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi naona ni mimi nipo cool kabisa.
Unakutana nazo hizo lakini hizo comment kwamba chini nani Dogo Noma anavimba sana.
Yes. Nakutana nazo comment nyingi, ila sasa utafanyaje wewe? Wewe cha umuhimu wewe ni kukaza, yani kuonyesha. Yaani wewe kwa sababu hao ni maneno ambayo yakufanya wewe ukate tamaa kwenye maisha yako, ukatisha vitu fulani.
Yeah.
Ila wewe uko na kaza, au mimi nategemea kabisa na pia kumwomba Mungu vitu hivyo vinaweza kwako wewe ukachukulia kama simple tu.
Yeah.
Yes.
Yeah. Kuna ugumu wote ambao unaopata kwenye kazi hii toka umeingia kuwa dancer official, yani toka uko chini ya Chino, ugumu wote unaopata ukiacha zile changamoto kama kawaida mzee wangu. Tuko vizuri. Kuna ugumu wote unaopitia ambao unaona hii changamoto hii inanifanya mpaka sometime niaibisha hata kuna nini kuwa dancer labda maybe.
Hamna, mimi kwa sasa hivi hamna, kwa sababu Kila kitu ambacho ninachokifanya lazima nipitishe kwa mabro wote. Ushaona? Kwa hiyo yani sio nikwambieje msho.
Hatari. Okay, sawa. Kuna malengo yako ambayo ulikuwa unatamani siku moja uje uyafanikishe, malengo yako yale kwa 100%. Sasa hivi kuna asilimia ngapi yamekamilika?
Nini?
Malengo yako ambayo ulikuwa unatamani uyafanikishe siku moja, si ndio? Kuna 100%. Umefikisha asilimia ngapi? 50, 60, 70, ngapi?
Kwangu mimi naona nia, kwa sababu kwa mtu mwingine kupata nafasi kama hii na kuaminiwa kama hivi, kama inavyoaminiwa Dogo Noma, ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Ila kwa sababu vyote nilikuwa naonyesha, kwa sababu nidhamu, nilikuwa naonyesha ukarimu, yani sio kuonyesha chuki yote kwa mtu aina yoyote ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana naweza unaona kila kitu kipo sawa.
Yeah. Kila kitu kiko sawa. Mambo yaenda fresh.
Mambo yanaenda fresh.
Hivi bado hujapata mtu wa kuwa naye kwenye maisha yako, yani mpenzi?
Hamna.
Yeah. Bado.
Bado.
Inakuchukua muda sana hiyo. Maana ni mwaka wa pili unakutana na wewe unaniambia hivyo hivyo.
Hamna kabisa, yani kwa sababu mimi bado yani kuna kitu ambacho ninachokifanya vitu hivyo sitaki hata kuvizungumzia kabisa, japokuwa mimi ni mtu wa kiume.
Yeah.
Ila mimi sasa hivi inabidi hata wewe ukiniuliza vipi, wewe unaniuliza ni vitu bwana, sasa hivi 1 2 3 maisha yako hivi na hivi vitu vinaendaje hivi mapenzi.
Kwa unajichukulia. Yeah. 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 Fresh sana, mimi nataka challenge kwanza, sio uko na ua mzee.
Asante kabisa.
Unyama.